Mwalimu, mchezo umemalizika na kwa bahati mbaya amepoteza. Labda tu kwa kifupi mchezo ulikuwaje, waeleze wanahabari.
Kwanza cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umesha salama, lakini naweza kusema kwamba mchezo ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili, kwa sababu tumecheza, tumetengeneza nafasi kila timu. Yanga ameweza kutumia nafasi moja, pata nafasi pia aliweza kuzitumia vizuri. Lakini
Wakashindwa kuzitumia, pengine uzoefu bado unawasumbua kwenye ligi.
Swala la kusema kwamba sio uzoefu, bali ni mistake ambazo za kawaida za kimchezo, lakini nadhani kadri muda uko unaenda, muda unakwenda, nadhani uliona changes ambazo tulikuwa tunaendelea kufanya, mabadiliko yameonekana. Nadhani second half at least timu angalau tumecheza kama timu zaidi.
Swali la pili. Yes.
Mwalimu, kulikuwa kuna presha kubwa sana kwa wachezaji hasa kipindi cha pili, kuonekana wakitumia nguvu sana. Kulikuwa kuna presha kutoka kwenye benchi la ufundi au hiyo presha ilikuwa inasababishwa na nini? Maana timu yako ndio imeongozwa kwa kupewa kadi nyingi za njano. Mwalimu.
Swala si pressure, nadhani duniani kote pressure lazima iwe juu. Na haswa pale unapokuwa uko nyuma umeshafungwa. Kwa hiyo naamini kwamba kila wakati unatamani kushambulia, kucheza kwa nguvu zaidi, kuangalia kwamba unatafuta kusawazisha goli. Kwa hiyo nadhani ni pressure ya kawaida tu ya kimchezo.
Coach, pole na mchezo.
Asante, nashukuru.
Kipindi cha pili timu yako ilionekana ikijaribu kudrive mpira mbele, ila nafasi zote ambazo wametengeneza mlishindwa kuziconvert. Shida ni nini unahisi katika kikosi chako ambacho hasa katika safu yako ya ushambuliaji ambayo inaongozwa na mmoja mchezaji ambaye ni mkongwe na ana historia nzuri ya magoli?
Ndio tatizo kubwa la wachezaji wa Tanzania. Kikubwa ni kwamba umakini. Umakini. Kwa sababu naamini kama wachezaji wangekuwa watulivu, wangekuwa makini, naamini kwamba mechi hii pengine sasa hizi tunaongea mengine hapa. Lakini yote kwa yote tunaendelea kufanya masahisho kadri tunavyokwenda, kama nilivyosema, time za pili tumepoteza, basi tunarudi nyumbani kujipange kuhakikisha kwamba na sisi tunaanza ligi nyumbani.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Yes. Twende.
Misri, timu yako imeonekana inajenga vizuri mashambulizi kutoka nyuma kwenda mbele, lakini inapofika kwenye 18 yard ya Yanga inaonekana vijana wanakosa mbinu, wanakosa nini cha kufanya, yani mipango ndio inaishia hapo. Ukiangalia dakika zote 90 ilikuwa namna hiyo. Nyinyi jukumu lenu ilikuwa ni kuwakumbusha, mlikuwa mnatekeleza majukumu yenu kuhakikisha kwamba vijana wanabadilika.
Yeah, of course ni majukumu ya kila siku hayo. Nadhani kocha ajitahidi pia kufanya masahisho kila wakati, kuambia na wala kwa ndani ya 18 kule ameshafika, utulivu zaidi. Hata angalia kwenye ligi zetu za nje za wenzetu kwa Ulaya, ndani ya nje ya 18, ndani ya 18 mle huwezi kukuta mchezaji pengine analipiga tu mpira ovyo ovyo pasipo sababu au kupoteza pasi pasipo sababu. Ni kitu ambacho hapo ni akili ya mchezaji inatakiwa ifanye kazi sana.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.